Sio kwenye nafasi yake awe ndio bora msimu huu. Lakini
Kwa maana ile tuzo ya MVP.
no, acha tu MVP. Hiyo MVP ni nyingine. Kwenye nafasi yake yeye, siko na kikosi bora cha msimu.
Yes.
Kipa bora ni nani?
Si Diarra.
Namba 2 bora, beki bora wa kulia ameshika Shabani Juma, ameshika huku Shabalala, sio kashika nani?
Okay.
Sasa kwenye nafasi ya huyu, nafasi ya Mpole, anatakiwa yeye ndo akae pale, kwa sababu kwenye nafasi yake yeye hakuna striker mwingine yoyote nchini kama bora zaidi yake, na ndio maana kafunga magoli mengi kuliko wengine wote. Kuna vitu ambavyo viko obvious, haitakiwi na degree, haitaki uende kwa mganga, haitaki wapi.
Nafasi ya ushambuliaji itakuwa chukue yeye.
Yes. Yeye ndio mshambuliaji.
Kwa kigezo kwamba ana magoli mengi.
Kwani mshambuliaji kazi yake nini?
Kufunga.
Nani kafunga magoli mengi kuliko yeye?
Mpole.
Nani kafunga magoli mengi kuliko Mpole?
Hapana, yeye ndo.
Kwa hiyo sasa kwa nini wewe mwingine anakuwa pale yeye hayupo? Umeona hivyo hoja yangu kwamba kwa sababu tunazungumzia kikosi bora cha msimu, kipa bora wa msimu, namba 2 bora wa msimu, namba 3 bora wa msimu, namba 9 bora wa msimu ni nani? Ndio yeye, hakuna namba 9 bora zaidi ya yeye msimu huu. Kwa hiyo sio kushinda tuzo ya MVP, but hata kushinda tuzo ya namba 9 bora yangu iko hapo. Kwa hiyo ilistakia alitakiwa hivyo, nampa pole George Mpole. Inawezekana jina lake limeattract hiyo, ndio maana watu wamemchukulia kipolepole pia, lakini mwisho wa siku tuzo zinatolewa na binadamu na inaweza kaleta ukakasi kidogo, kwa sababu Inonga ni beki mzuri sana kwa zile wanasema technical attributes. Ukimwangalia katika vile vitu vya kimpira ni beki mzuri sana, anastahili. Lakini sasa kuwa mchezaji bora, kuwa beki bora, yani kupewa ile status ya ubora, kuna vitu viwili vya kuangalia, sio tu vile ambavyo unavifanya kwenye zile technical aspects za mchezaji. Unamzungumzia katika nyanja zote, unamweka mbele kwa ajili ya biashara, unamweka mbele kwa sababu ya kwa ajili ya kufundishia wengine. Ndio maana ya kuwa mtu bora, mchezaji bora. Kwa hiyo mimi kwangu hoja hilo kwenye upande mmoja kidogo ananiangusha kwenye nidhamu, hakuwa vizuri, kwa sababu nidhamu naye ina play part kubwa sana kwenye kuchagua wachezaji bora. Hatuchagui pale mpiga mpira bora. Unajua kuna kupiga mpira, lakini unapozungumzia mchezaji ni kwanza, unaposema mchezaji bora maana yake anacheza vizuri, sio?
Yes.
Kucheza vizuri wote tunajua na kucheza vibaya wote tunajua. Ukicheza vibaya uwanjani utatolewa, sio? Ukicheza vibaya unatolewa, upewa kadi nyekundu, unafanya nini? Kwa hiyo maana yake umekosa uzuri, ndio maana unapata kadi nyekundu. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafanya kitu fulani inafikia kipindi anaadhibiwa kwa hili au lile, maana yake alikosa uzuri kwenye lile. Kwa hiyo alikosa uzuri, maana yake katia dosari ubora wake, maana yake anakuwa ametoka
Thank you for watching this video until it is finished.
kwenye kinyang'anyiro. Kwa mimi ninavyoangalia kwa thamani ya neno bora, kwa sababu neno bora haitakiwi kuwa na shaka.
If useful to you guys, please like and share this video.
Kitu kikishakuwa bora kiwe bora.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Hutakiwi kusema hii ni nyeusi lakini kidogo nyeupe nyeupe.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to
Nataka kusema nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe. Ndio mimi ninavyoona hiyo.
Kwa hiyo hakustahili kuchukua ile tuzo.
us. To the next video. See you.
Nadhani kwa kueleweka nimeeleweka niliposema.
Sawa. Tuje tuzo za MVP ambaye amechukua Bangala. Uwe ni uko pale Azam FC na umetazama ligi yetu ambavyo imeenda. Bangala kwa performance ambayo ameonyesha msimu huu, alistahili hiyo tuzo ya kuwa MVP?
Labda nieleweke pamoja kwa jumla lote, maana inaweza kaja tena mtu mmoja mmoja. Nilichosema kwa Inonga ndio hicho hicho kwa Bangala kipo pia. Kwa hiyo ni wote vile vile wachezaji wazuri sana. Yaani kwa maana kama tunafumba macho mambo mengine tunaangalia tu upigaji mpira. Anyway, ni wazuri sana, unastahili. Ila mimi nazungumzia sasa, tunasema tunataka kutengeneza kizazi kijacho cha wachezaji, kwamba hao waliopo wawe walimu kwa ajili ya wanaokuja. Sasa huwezi kuwa mwalimu mbaya, si unanielewa? Kwa hiyo kwa kile ambacho wanakifanya, kile ambacho nje ya mpira, ile fujo zao zingine zile, maana mtu kampiga mtu, kamtoka na fulani, kafanya hivi, yale mambo yanatakiwa yawahukumu pia, ili tunaposema tunamweka pale mbele na wengine wamuone, wajifunze kutoka kwake, wajifunze kila kitu. Lakini tunaposema Inonga bora, lakini Inonga uwanjani anaonyesha watu vidole gumu, kidole cha katikati, maana yake nini? Watoto wanaona nadhani ni sawa sawa na wao anayechipukia sasa hizi ataona hilo sio kosa, mbona yule alifanya hivyo na kawa bora. Inawezekana ubora unapatikana kwenye hilo, unafahamu? Ndio mimi hoja yangu ya msingi iko hapa. Kwa hiyo lakini kwa maana ya mpira wachezaji wazuri sana,
Sasa tufanyaje kutengeneza generation ambao tupate wachezaji ambao wamekuwa bora?
Ni kufuata miiko tu, kwani kila kitu kibaya kinajulikana. Akifanya mtu kibaya unamhukumu kwa ubaya wake, akifanya kitu kizuri unamhukumu kwa uzuri wake. Kwa hiyo ukiwahukumu watu kwa mabaya, sio yeye peke yake, ila unawafundisha na wengine kwamba hiki ni kibaya. Hata wale wanaotaka kukua saizi wanaona kila wanajua hiki ni kibaya, lakini kama haumhukumu kwa hicho, maana yake hao wengine wanachoona wanaona wanahamasika na hicho. Kwa hiyo hatutengenezi kizazi kizuri. Tusimamie misingi, tusimamie kila kitu kizuri kinachotoka kwenye game na kila kitu kitakuwa sawa sawa.
Sasa tuta switch kidogo. Kwanza hongera kwa Kilakala kuchukua ile tuzo ya meneja bora kwa maana kwenye eneo la viwanja. Amekuwa akifanya kazi kubwa sana Kilakala.
Na kwa maoni yangu mimi inawezekana katika hivi ligi imechezwa miezi mingapi? Miezi 8 sio 9. Kwangu mimi katika hii miezi yote ya ligi, kama angekosa labda angekosa mwezi mmoja au miwili. Miezi mingine yote angetakiwa ashinde. Sisi tunasafiri kila sehemu. Tunakwenda viwanja vyote tunakwenda. Unakwenda kwenye uwanja ambao mwezi huu meneja wa uwanja ameshinda meneja bora. Lakini ule uwanja ukienda chooni tu unatamani kutapika na kuondoka. Sasa ubora unapatikana wapi? Unajua, sitaki kusema hivyo, viwanja viko vingi sana.
Kama uwanja gani
Mimi nimeenda viwanja vingi.
ambavyo havina ubora?
Kwa mwezi huo, yanazungumzia mwezi ambao meneja ameshinda. Sizungumzii katika miezi ambayo mimi sijaenda.
Okay.
Kuna miezi ambayo unaenda katika vyote hiki ndio bora kwa mwezi huu, hiki ndio kina afadhali kuliko vingine vyote, kwa sababu kuna vitu ambavyo meneja anasimamia.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Swala la maji chooni, sio maji wapi wapi, hivyo ni vitu vya meneja, sio?
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Lakini unakwenda kwenye uwanja,
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Tukiwa tunaelekea mwishoni, George Mpole amechukua kwa maana kile kiatu cha ufungaji bora akiwa na magoli 17, ni Mtanzania.
To the next video. See you.
Lakini Lusajo pia alionyesha ile nia, kwa bahati mbaya hajaweza kupata, na Mayele ameshika nafasi ya pili. Ungeonana na George Mpole,
michezo na wachezaji kwamba hawa wa Tanzania, hawa sio wa Tanzania. As long as wote wana qualify kwenye ligi, tunasimama hapa kwenye ligi. Kwa hiyo amekuwa mfungaji bora, hongera kwake. Na pia nampa pole kwa sababu alistahili kupata zaidi ya hicho alichokipata, at least kuwemo katika wale wanaowania tuzo. Ukiacha ufungaji bora, kwa sababu ufungaji bora sio tuzo inayotokana na kamati, haitokani na kamati. Ufungaji bora yeye mwenyewe
I'm Nick Nimmin, and I'm a StreamYard user. For the last 6 years, I've been live streaming.
hata ni Mpole alitakiwa kuwemo kwenye kuwania kitu fulani, na hata kwa sababu tuzo zilipotolewa, kipa bora, beki bora wa kulia, beki bora wa kushoto, sio na nini nini. Mimi nadhani Mpole pia alitakiwa wemo kwenye nafasi yake, alikuwa bora. Hakuna mtu alikuwa bora kwenye nafasi yake zaidi ya yeye, na ndio maana amefunga magoli mengi kuliko yeye, kwa sababu yeye kama mfungaji, na kila timu ina mtu kama yeye kwenye nafasi yake. Yeye kafunga magoli mengi kuliko wengine wote hao, maana yake yeye ndio kafanya vizuri kuliko wengine wote kwenye nafasi yao. Kwa hiyo yeye Sopu mkasa wake ni wa muda mrefu sana. Unajua Sopu watu ni kwamba tu hawajui, na anyway kutojua kwao sio kosa. Sisi tulikuwa tuna pressure sana ya ndani kwa sababu Sopu ni mchezaji ambaye amecheza kwa asilimia kubwa sana vijana wetu. Kuna vijana wetu kwenye timu zao za timu ya taifa ya vijana, Pascal Msindo, Tepsie Evans, alafu ni marafiki zake sana. Yaani siku zote huko anapoishi ni marafiki zake wa karibu sana. Kwa hiyo muda mrefu walikuwa wana yule, yani wanataka kukaa pamoja wenyewe kwa wenyewe, unajua. Kwa hiyo walikuwa wanapiga hiyo pressure sana kwa muda mrefu kwamba yule si yule mwenzetu tunajuana naye, tutakuwa naye vizuri hapa. Bahati nzuri naye uwezo wake umeingia kwenye vigezo ambavyo sisi tunahitaji, lakini haihusiani kabisa na fainali kwa sababu fainali imechezwa kama leo, siku moja ikapita, siku iliyofuata akaanguka wino kwetu. Ni kwa sababu mipango ilishafanyika muda mrefu. Tulikuwa tunasubiri fainali ije iishe ndio tumtangaza, na kilichotokea ndio hicho.
Kwa namna ambavyo mmesajili msimu huu kwa kipindi hiki, unaiona wapi sasa Azam kwenye michuano ya kombe la shirikisho ambao mtaenda kushiriki nyinyi pamoja na kwa maana Geita Gold?
Hatujui kwanza tunapangwa na nani, kwa sababu wapi inategemea uko na nani. Kwa mfano msimu uliopita sisi tungeweza kwenda mbali kama tungekutana na watu wa aina ya kawaida.
Lakini tukutana na Pyramids ikatuzidi maarifa, tukatoka. So hatujui tuko na nani. Kusema tu kwamba tutafika hatua hii haiwezi kuwa barabara sana, kwa sababu kwanza hawa wachezaji ambao wamekuja, ukiangalia umri wao ni project ya muda mrefu, sio kwa ajili ya msimu huu peke yake.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Kwa kama tutapata kitu msimu huu itakuwa jambo jema, lakini tunawatengeneza kwa ajili ya muda mrefu.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
Kwa hiyo ili kuwatengeneza wafikie hicho tunachokitaka inataka muda pia.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Kwa hiyo inaweza sio lazima msimu huu.
To the next video.
Kuna swala la kutengeneza gelling, muunganiko kwenye timu, hiyo lazima izingatiwe sana.
See you.
Kwa hiyo hatuangalii sana kile ambacho tutupa msimu huu, tunaangalia mbali zaidi ya hapo. Binadamu mwingine ameona hivyo, mimi nimeona hivi. Kwa hiyo sio kesi kubwa sana lakini.
Malengo ya Azam FC msimu ambao unaanza 2022 na 23.
Tuna pace kutoka malengo ya msimu uliopita na misimu mingine iliyopita pia, kwamba sisi lengo letu namba 1 ubingwa, namba 2 ubingwa na namba 3 ubingwa. Kwa hata msimu ujao lengo letu linabaki kwa hilo hilo. Sisi sio timu ya kucheza kwa ajili ya kushuka daraja. Sisi ni timu ya kuwania ubingwa. Tukiukosa tunaangalia msimu ujao, lakini ndo status yetu kwamba sisi status yetu tuwanie ubingwa. Tukikosa ubingwa ni kwa sababu wenzetu kwa bora zaidi sisi, tunakuwa tunajimarisha msimu ujao, tunaenda kwa hata msimu ujao tunaangalia hilo hilo, tunaangalia ubingwa.
Sawa, cha mwisho, ukikutana na Swaiba wako Ahmed Ally unamwambia nini msimu huu ajiandae na msimu ambao unakuja?
Anafanya kazi nzuri, anafanya kazi nzuri sana katika muda wake mfupi, kafanya kazi nzuri sana na ameleta kitu kipya. Unajua promotion ya mechi, ile promotion ya mechi aliyoifanya yeye ya kupata kwenye matreni kwenye nini ni superb, na nadhani hata sisi tutajifunza msimu ujao. Tutaiga hiyo kitu, ni kitu kizuri ambacho amekifanya.
Utapanda kwenye matreni.
No, yani kufikia watu maana yake ni kwenda kwa watu. Unajua tunafanya promotion za sisi tunasema digitized sana. Yani tunafanya, unakwenda studio, unafanya kwenye radio, unafanya nini, lakini lazima uwafikie watu walipo, kwa sababu kuna wakati sehemu nyingine watu hawasikizi radio, unafahamu, uwafikie watu pale. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri sana, nadhani na sisi wengine sasa, hata mimi nitajitahidi msimu ujao kuangalia namna gani unafikia kwa watu. Fanya promotion, fika kwa watu, usifanyie juu juu, usimtangazie. Unajua unaweza kutangaza kwenye redio, unafanya promotion redio siku hizi zinasikika dunia nzima. Sasa mtu wa Marekani atakujaje uwanjani? Kwa sababu sisi tunafanya promotion ili watu waje uwanjani. Mtu yuko Marekani unafikiri atakuja? Kwa hiyo ujumbe wako hujafika sehemu sawa sawa. Kwa hiyo lazima fanya kwenye redio, lakini pia wafikie watu wenyewe katika vijio vyao walipo. Kwa hiyo kwenye hilo nampongeza na aendelee kubuni vitu vingine, si ajabu tutaiga vingi na sisi tutafanya vitu vingine, naye aige pia, kukosoana kawaida, lakini kazi nzuri sana.
Comment yako kwenye tuzo hizi ambazo zimetolewa za TFF.
Nadhani tumeshaongea, hiyo ndo comment hiyo. Hiyo ni comment. Kwa hiyo lakini tume imefanya kazi, kile kamati imefanya kazi nzuri sana. Imejitahidi kwa kiasi kikubwa. Sio kitu kidogo unajua. Kulikuwa na tuzo nadhani 56. Of course, yani anyway, tuzo 40 plus. Sio kitu kidogo hata kidogo. Wamefanya kazi kubwa mno. Ukiangalia tangu msimu unakuisha mpaka sasa au tangu siku wametangaza lakini umejitahidi sana.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button.